We can fix it.
Wiki tatu baada ya shule kufunguliwa kwa muhula wa kwanza, kumeshuhudiwa visa vya mikasa ya moto katika shule za kaunti ya Kilifi. Tukio la hivi punde ni shule ya sekondari ya Mariakani, siku chache baada ya shule ya wasichana ya St. John's kuchomeka bweni. Shule ya sekondari ya Mariakani inakadiria hasara kubwa kwa kuwa hakuna kilichookoleka kutoka kwa bweni hilo linalohifadhi wanafunzi 150. Mbunge wa Kaloleni Paul Kahindi Katana na mwakilishi wadi Mariakani Martha Koki wametembelea bweni lililochomeka katika shule ya sekondari ya Mariakani. Katana ameomba wazazi kuwa na subira huku wakiendelea na uchunguzi kubaini chanzo cha moto huo.
Tumeruhusu wazazi waingie ndani ya shule watangamane na watoto wao ili pia kuongea nao, kuteremsha ile hamasa na ambao wamekuwa nayo tangu usiku, ile tension, so waweze kuongea. Tumeongelesha pia watoto na kufikia sasa hatujajua chanzo cha moto huu ni nini, lakini tunawapatia nafasi wale wapelelezi ama wachunguzi wafanye uchunguzi wao, alafu watatuambia kiini cha moto huu ni nini.
Ameshukuru msaada kutoka kwa serikali ya kaunti ya Kilifi na Gavana Gideon Mung'aro kwa ushirikiano na msaada wa ambulensi.
Tunashukuru polisi wa Mariakani ambao walikuja mapema na kusaidia, na pia tunashukuru wanafunzi ambao walijaribu kuzima moto kabla gari ya wazima moto ya kaunti ya Kilifi kufika na kusaidia. Nashukuru pia kaunti ya Kilifi kupitia Gavana Mung'aro kwa sababu walileta pia ambulance ambazo zilikuwa ziko hapa kujaribu kusaidia wale wanafunzi ambao walikuwa wamepata moshi kidogo, lakini wako salama.
Martha Koki amekemea vikali visa vya moto shuleni, akisema vinaweka mzigo kwa wazazi. Amesisitiza umuhimu wa nidhamu shuleni na kueleza mipango inayofanywa kuhakikisha wanafunzi wanapata mahali pa kulala.
Kwa hivyo tunazidi kuomba tu wazazi wazidi kuhimiza watoto wao, watoto pia wazidi kudumisha amani mashuleni. Tunapochoma mashule zetu, tunapochoma dormitories, ni wapi tunahitajika kulala kweli? Tunaomba kwa heshima kuu, wacha kila mtu akachukue jukumu lake. Sisi viongozi wa kisiasa tukachukue majukumu yetu, wazazi wakachukue majukumu yao, na tunaomba pia walimu wa kidini watusaidie kuombea na kuzungumza na hawa watoto na wazazi ili nidhamu zikaweze kudumishwa katika shule zetu.
Wakati huo huo, jamii inaendelea kushirikiana na viongozi wa shule na serikali ya kaunti kusaidia wanafunzi walioathiriwa na tukio hilo la moto. Usalama na ustawi wa wanafunzi unaendelea kuwa kipaumbele na juhudi zinafanywa ili kurejesha hali ya kawaida shuleni. Juhudi za kuwasiliana na uongozi wa shule hazikufua dafu. Mwanaidi Mohamed nikiripotia kutoka runinga ya Fix.
FIX TV, we can fix it.